Tetesi zinaendelea za wachezaji wengine, na mmoja wa wachezaji ambao nimeona pia akitajwa Hans ni mchezaji kutoka Kongo, winga anaitwa Jonathan Ikanga Lombo, ana miaka 22 na tayari winga huyo ameshawaambia AS Vita kwamba hatoendelea huko. Huyu Ikanga Lombo ni winga mzuri. Hans, nyinyi ndio mnafuatilia wachezaji ama Ikanga Lombo ni wa kawaida tu?
Nimemfuatilia na unachozungumza ni kitu ambacho kiko hai kweli kweli.
Yeah.
Winga mwenye kasi kweli kweli, na tunaona pia Ramovic sasa hivi anapenda kucheza na watu ambao wako wide zaidi. Kwa hiyo sijajua wao Yanga watakuwa wameangalia zaidi kwamba ni mtu ambaye anawafaa. Tunajua sifa za Wakongo wengi, mara nyingi sana ni watu ambao wana mbio, wanakimbia kweli kweli. Tunasubiri kuona kama dili itakamilika. Lakini pia hapo hapo Kongo, Yanga pia wanahusishwa na Avio Sete.
Avio Sete.
Avio Sete kutoka Saint Lupopo.
Huyu ni mlinzi, Okay, ndio.
Huyu ni defensive midfielder namba 6. Ya miaka 24 anaelekea 25 sasa hivi. Miongoni mwa viungo ambao wana sifa za uzuiaji, kwa sababu hata timu ya Kamanda Orlando Pirates pia nao wamekuwa wanamuhitaji zaidi Avio Sete.
Ndio.
Mrefu kweli kweli, anapaka bridge. Tunasema ni destroyer. Ukiangalia game yake, aina ya game yake, ni mtu ambaye anafanya zaidi foul za kiufundi, ni mtu ambaye anafika kwenye matukio, lakini ni mzuri sana kupiga pasi za masafa marefu. Kwa hiyo inawezekana Yanga wanaangalia zaidi replacement ya mtu kama Khalid Aucho. Lakini pia Yanga wanahusishwa pia na mshambuliaji kutoka Mali, Fode Doucouré.
Fode Doucouré. Na Ali alisema wanamnasa mtu anayekimbia sana kuliko wote Afrika. Sasa mwenye speed yani mchezaji ambaye ana speed kuliko wote.
Mtu anayekimbia kuliko wote Afrika. Sasa hapo itategemea wanataka nini, wanataka speed au wanataka mchezaji ambaye anaweza kucheza mpira wanaotaka.
Wenye spidi si washacheza hapa.
Wenye speed walikopo wengi, wengine wanakimbia hadi nje ya uwanja.
Wamefanya nini?
Huyo striker umesema anaitwa nani?
Fode Doucouré.
Yuko vizuri ama
Number 9.
Dokure tunamjua sisi
ni namba 9 kweli?
Number 9.
tunamjua yuko Everton, kumbe kuna mwingine ambaye anapaswa kuja Tanzania.
Huyu ni Fode. Ni Fode.
Hans yuko vizuri? Maana sisi hapa tunakusikiliza.
Sasa rafiki yangu unaweza ukasema uko vizuri.
Sasa umemfuatilia takwimu zake unazionaje?
Ukiweka tu umefuatilia, kwa sababu sasa hivi masuala yote ya usajili ni nyinyi ndio mnafuatilia.
Na takwimu zake mtandaoni pia hazionekani sana.
Yuko vizuri?
Hazionekani sana. Ndio changamoto iliyokuwepo.
Ana mtu ana takwimu
No, kwani akina Max Nzengeli walikuwa na takwimu nzuri wakati wanakuja Yanga?
Zinaweza hizi.
kwa hata picha zao zilikuwa zionekani ukitafuta.
Wameenda wamekonyoa huko mtu.
Unakuta tu
Mpira wa Afrika kwenye eneo la takwimu, kwenye ligi nyingi hizi za domestic bado.
bado.
Si ndio maana nilikwambia nataka
Ya, na ndio maana wewe ulikuja na wazo la kutaka kuja na hapa.
Yes.
kushughulikia hilo.
Ya, ni kweli. Na wakati mwingine tunaweza tukamjaji tu mshambuliaji tukafikiri ni wa kawaida, kumbe ni striker kweli, kwa sababu takwimu hazipo.
Huyo Doucouré mwenyewe ukienda kumtafuta Google una struggle.
Hata Google hayupo.
Yaani ukienda Google ukienda kumtafuta atakuja fullback mmoja yuko Ufaransa, ukiandika Fode Doucouré. Kwa hiyo ili kumuona unatakiwa kupata link.
Bana, unapozungumzia.